Mirindimo ya kisiasa imeanza kusikika katika kila pembe ya nchi na tayari wanasiasa wameanza kutumia majukwaa ya kisiasa kutamka matamshi ya uchochezi, chuki na hata matusi. Wiki iliyopita kinywa cha rais kilisheli katika kaunti ya Turkana. Na basi leo ndani ya NTV Sasa tunaangazia hayo, tunaangazia matamshi ya uchochezi, chuki na hata matusi, tukizingatia kwamba zimesalia siku 148 kabla ya uchaguzi mkuu. Na kama ilivyo ada, siko peke yangu studioni, tuko naye Peter Mwangangi kutoka Mombasa studioni, tuko na Nimrod Taabu ambaye ataendesha mada ya leo. Tunazungumzia kuhusu matamshi ya uchochezi, chuki na hata matusi, na tuko na Dan Mule ambaye amekuwa akifuatilia mgomo wa madaktari, na pia tuko na mwanaspoti wetu Joshua Makori. Bila kusema mengi na kupeleka moja kwa moja hadi Mombasa kwa Peter Mwangangi, ambapo leo kumetokea mengi sana. Mwangangi, uwanjani wako sasa.
Hiyo ni by order hiyo.
Tayarisha alikuwa katika kivukio cha Mtongwe ambapo kimezinduliwa leo, na kwa sasa basi na kupeleka kwa mwenzangu Nimrod Taabu aweze akatueleza atakuwa anaangazia nini leo katika mada yetu ya leo, hasa tukizingatia tunazungumzia kuhusu matamshi ya uchochezi, chuki na matusi. Nimrod Taabu.
Naam, bila shaka mwenzangu Jane Ngoiri umeyapata kamili. Leo mjadala wetu unahusiana tuna matamshi katika urais. Mtu anapokuwa kiongozi wa taifa, je, ni matamshi gani anastahili kutoa? Matamshi gani anastahili kuyazuia? Kwa hivyo tunataka wanaotutazama waweze kutupa mihemko yao, hisia zao kuhusiana na mjadala wetu, na wageni wetu ambao mashuhuri bila shaka wataweza kutuendelezea mjadala wetu. Kumbuka tunazungumzia maswala ambapo huchipuza mara nyingi wakati uchaguzi mkuu unapokaribia, aidha rais kuchukizwa na matamshi ya wanasiasa na badala yake vile vile anarudisha hasira na kuweza kuwajibu baadhi ya viongozi hao. Je, ni viongozi kumkosea rais heshima na kadhalika? Ndio masuala ambayo tunataka kuyajadili leo katika NTV Sasa. Hata hivyo, kwa mengi zaidi tuende kwake Dan Mule aweze kutupasha yanayojiri kabla ya kuendelea na mada yetu ya leo.
Naam, asante sana mwenzangu Nimrod Taabu. Hakika mnapojiandaa kwa mjadala huo, ni ngali hapa kwenye mahakama ya rufaa ambapo muda mchache uliopita kulikuwepo na kikao maalum cha mahakama hiyo ya rufaa ambapo walikuwa wakijadili ili kutoa mwelekeo kuhusiana na mgomo wa madaktari ambao umedumu sasa kwa miezi mitatu. Na kwa kifupi tu, katika uamuzi wake hakimu ambao alikuwa anatoa uamuzi wa majaji wa mahakama hii ya rufaa ambao ni majaji Hannah Okwengu, Jamila Mohamed na vilevile Martha Koome wametoa mwelekeo kwamba madaktari wafanye majadiliano zaidi kwa muda wa siku moja zaidi, na hapo kesho mwendo wa saa 4 asubuhi basi wapate kufika mahakamani, wakisema kwamba ndio nafasi yao ya mwisho wamepewa ili kuweza kumaliza mzozo huu, huku wadau wote pamoja na wapatanishi katika kesi hii wakitakiwa kushirikiana katika kesi hiyo. Kwa sasa tunavyozungumza ni kwamba kuna kikao ambacho kimeandaliwa na wakuu wa mashirika ya kidini ambao ni viongozi wa kidini hapa nchini, wameandaa kikao maalum ambapo wamewaalika wadau wote wakiwepo kutoka muungano wa madaktari, kutoka upande wa serikali na vilevile kutoka kwa wale wapatanishi wengine, chama cha mawakili nchini LSK pamoja na wale wa ile tume ya kutetea haki za kibinadamu KNCHR, ambao kwa sasa wako kwenye kikao katika makao makuu ya kanisa la Kianglikana nchini ACK katika eneo la Upper Hill ili kuweza kupata mwafaka. Kumbuka kwamba uamuzi huu unatolewa baada ya madaktari kuwasilisha mkataba ambao walikuwa wameweza kuwasilisha katika mahakama leo, ikiwa ni hati ya kutoa mwongozo wa namna ya kurejea kazini maarufu return to work formula, na wakasema kwamba hilo ndilo ambalo wanapendekeza, na iwapo wengine wote wadau wote watatia saini, basi hapo kesho madaktari watakuwa wakiusitisha mgomo wao. Pengine kwa kumalizia tu ni kwamba upande wa serikali hii leo katika kesi umesema kwamba umejiondoa katika yale mashauriano ambayo yanaendelea, kwa hiyo hawatashiriki katika kule kujadili ule mwongozo ambao umetolewa na madaktari hii leo. Lakini katika uamuzi wake mahakama imeitaka serikali kubatilisha msimamo wake mkali na kuhusika katika mashauriano hayo ambayo yanaendelea kwa sasa. Kwa hivyo hapo kesho tutakuwa tukibaini mbivu na mbichi, tujue iwapo kweli ule mgomo utakuwa ukiisha, na iwapo utaisha, basi mahakama imesema kwamba itakuwa ikirejesha kesi ile katika mahakama ya leba. Lakini kwa sasa mtazamaji, hao tutakuwa nikikupasha mengi zaidi hapo baadaye, lakini kwa sasa moja kwa moja kwa mwanaspoti wetu Joshua Makori atuambie ni yepi ametuandalia kwenye NTV Sasa.
Hakika leo katika ulimwengu wa spoti ni kwamba timu ya taifa ya raga ya wanaraga saba kila upande Shujaa inarejea nyumbani hapo kesho kutoka kule Vancouver, Canada, ilikoshiriki mkondo wa sita wa ligi ya dunia na ikaweza kukusanya jumla ya alama 5 peke yake na ikashuka nafasi moja kutoka nafasi ya 11 hadi nafasi ya 12 kwenye jedwali na alama 40, huku Afrika Kusini ikiwa kileleni na alama 126. Hiyo ni raga. Ukija kandanda, ligi ya Super 8 iliingia katika raundi yake ya pili wikendi. Matokeo kamili tunayo wakati wa kufanya kweli ukifika. Na ukienda hadi Uingereza ni kwamba leo usiku uwanjani Stamford Bridge ndio kutakucha kabisa, manake leo ndio Manchester United wanajaribu kuvuna ushindi wakiwa kule Stamford Bridge dhidi ya Chelsea, mechi ya robo finali ya kuwania kombe la FA. Hayo ni baadhi tu ya masuala ya spoti ambayo tungali tunayashughulikia, tunayapika yakiwa tayari, tutakuwa na kupakulia wakati ukifika. Na sana kwenda moja kwa moja hadi kwake Peter Mwangangi akiwa maeneo ya Pwani.
Naam, shukran sana Makori. Tuko katika ufuo wa bahari katika eneo la Mtongwe hapa Mombasa, na sijui kama mpiga picha wangu anaweza kupata picha hii kwamba safari ya kwanza ya feri ama kivuko hiki cha Mtongwe imeshafanyika sasa, na abiria wamepelekwa katika upande mwingine na wameregeshwa. Safari hii ya kwanza ilikuwa na Rais Uhuru Kenyatta, naibu wake William Ruto na mbunge wa eneo hili la hapa Likoni Masud Mwahima na viongozi wengine ndio wamezindua rasmi kivuko hiki cha Likoni ambacho kilisitishwa, ambapo huduma hii ilisitishwa Novemba mwaka 2011 baada ya baadhi ya vyombo vilivyokuwa vikihudumia hapa kuharibika. Lakini hii leo pia kumekuwa na masala mengi. Gavana wa Mombasa Hassan Joho alitarajiwa kufika katika hafla hii lakini hakuweza kufika. Polisi walimzuia katika barabara ya katika daraja la Nyali na baadaye ikawa wakaendelea wakaandamana naye hadi katika afisi zake ambazo ziko katika upande wa Nyali na samahani, katika upande wa kisiwa cha Mombasa. Baada ya hapo Makori, ni kwamba gavana hakuweza kutoka katika eneo hili na ameweza kuzungumza akasema kwamba yeye alikuwa na nia njema ya kuja katika mkutano huu kwa sababu si mkutano wa siasa bali ni mkutano wa umma kuhusiana na masuala ambayo yanawahusu wakazi wa hapa Mombasa. Lakini Rais Uhuru Kenyatta naye amemjibu, amesema kwamba amemuonya vikali akisema kwamba asishindane naye kwa masala kama haya. Lakini hayo tu ni ambayo yametokea mapema leo. Nataka kukumbusha kwamba huduma hizi za Mtongwe ziliwahi kumbwa na mkasa mwaka wa 1994 ambapo watu 270 walifariki. Na nataka nizungumze kwa kifupi kabisa na mmoja wa watu ambao waliponea katika mkasa huo. Naomba ukaribie tu hapa, tueleze jina lako na kulitokea nini kwa haraka sana.
Jina langu naitwa Ramadhan Juma. Siku hiyo ilikuwa siku ya Ijumaa, ilikuwa tunatoka kuendelea vibaruani. Wakati tukitoka na feri, ilikuwa kuna pilot inatoa meli inaelekea deep sea. Sasa ile pilot wajua ikiwa inapita mbio iko na mawimbi mengi. Sasa feri yetu ilikuwa imelodi, yani iko overload yani. Sasa ile wakati twatoka hivi, dereva hakuangalia kule anaongea na abiria, wakati yeye anaongea na abiria na kumbe mawimbi yamemfiki. Wakati akipiga kona, wajua mawimbi si kama ti mashimo, mawimbi ni vitu vinapita na ile feri inapita, na alikuwa akitambua, alikuwa akijiferi chenyewe kile kidogo kidogo. Sasa wakati feri inakwenda ilibidi tuchukuliwe na wimbi la kwanza na wimbi la pili. Sasa wimbi la kwanza kuingia, sasa abiria tena hataki kupigwa na maji wakati amvaa viatu, mtu yuenda mbele mara yuarudi nyuma. Ama sio, sasa lazima chombo kitacheza, akiwezi kuwa kitasuasua.
Na wewe ulinusurika vipi?
Kunusura kwangu tulizama na ile feri, tulibidi tuishikilie mpaka chini. Sasa kufika chini ndio kabidi sisi tukaanza kuruka. Sasa ile kuruka tu bila ya maboya sasa kaya yanatoka yenyewe, maboya ambayo yampigwa na mbao akaya yanatoka. Jua boya lolote likiwa ndani ya maji haliwezi kaa, lazima linatoka. Sasa wakati ukiogelea hivi ile boya kama latoka ndo likanipiga hapo.
Ya kupiga. Na kwa tukimalizia, labda uliweza kupata fidia kuhusiana na maumivu ambayo ulipata kwa haraka sana?
Ah, hiyo fidia hakuna, labda fidia ya mdomo.
Manake jana Ikulu ilitangaza kwamba iliweza kufidia baadhi ya familia.
Tumesikia hata leo kwenye redio, lakini hakuna ya mdomo iko, lakini ya mkono hamna.
Naam, shukran sana. Ndo hivyo masala ambayo yanaendelea kutokea hapa, mengi yamefanyika sana hapa Mombasa. Nitakuwa tukikuelezea kwa kina habari hizo baadaye, lakini kwa sasa nataka nikurudishe moja kwa moja hadi studio zetu zilizoko katika jumba la Nation Center, Nairobi.
Shukran sana Peter Mwangangi kutoka huko Pwani. Kwa sasa tuangazie taarifa kuu ndani ya NTV Sasa.
How can you stop me from going to town? This is my country, bana.
Gavana Joho azuiwe kuhudhuria hafla ya rais kuzindua feri katika kivuko cha Mtongwe. Mahakama yawapa wadau fursa ya mwisho kusuluhisha mgomo wa madaktari kesho. Na wahadhiri wachambua nyongeza mishahara kutoka kwa serikali wakidai 30%. Na mtazamaji, kama tulivyosema hapo awali, kulitokea kizaazaa katika kaunti ya Mombasa ambapo gavana Hassan Joho alizuiliwa na maafisa wa polisi kuhudhuria hafla ya rais ambapo alikuwa anazindua feri katika kivuko cha Mtongwe. Kwa sasa basi tuweze tukatazama picha yaliyojiri huko Mombasa mapema leo asubuhi.
Wachaneni na gavana. That is backwardness. Naambieni, what is your problem?
Haya, sikiza mkubwa.
That is very wrong. That is very wrong.
Haya, sikiza gavana, sikizana.
But that is very wrong.
No, unajua nini?
This very wrong.
No.
Tutakwenda town.
Let them be handled, let them be handled officially.
Ofisi yangu. Vipi? Vipi?
Slowly, we have no problem.
Kwenye ofisi yake.
Nobody is going to harm anybody.
Lakini kwa nini mwajua tumieni lugha nzuri, sio kutumia viboko.
No, nobody is going to harm. Nobody is going to harm anybody. Tunaenda ofisi. Yeah.
Sisi hatuendi huko mahali mnataka.
Hatuendi Mtongwe.
Tunaenda ofisi. So hatuendi, yani tumekataa ofisi.
Tunaenda ofisi.
If your problem is for me not to attend president function, ambieni.
Hapa. Hatuendi. Mimi sijaongea mbaya.
Mambo yako. Mbaya wewe. How can you stop me from going to town? This is my country, bana. Wallahi munizuie kwa nini? Maneno hapa wewe ongea vizuri hapa sasa shida. Why? Sasa ule wale wa masukuma sitoenda. Period. Wanasema hawataki niende function ya president. Sawa, wewe. Tusiende ofisi. Twende hapa ofisi. Siku ya uhuru itaisha. Siku ya uhuru itaisha. Kaeni hapo miaka 5 itaisha.
What we are telling you is to just calm down.
Kuna nini? Kuna nini? Yule muumini. Gari hapa.
Please.
Nimekuja na boda boda. Nimekuja na boda boda. Gari yako. Gari iko mbali sana.
Mwacha atembee, mwacha atembee, tuskotini.
Itakuja. Itakuja.
Wacha gari kuje.
Tunaenda ofisini.
Wacha gari yake ikuje.
Tunaenda ofisini. Hatuendi huko.
We, hebu mwache Mtu mmoja peke yake.
Wacha ongee naye peke yake mtu mmoja. President, mnaniambia tu, sio lazima. Mimi nitaenda ofisi yangu, boss. Even though ferry, according to me, is a devolved function and affects the lives of my people, I ought to have been there. Lakini kama mutaki ni sawa. But hii ni backwardness. Na some of you are just watching you. Mnanifukuza kama mwizi, nimeibia nani mimi? Si nyinyi hapo mnatisha na mabunduki zenu hizo. Mwanaume amezaliwa siku moja, my friend. Mwanaume amezaliwa siku moja na atakufa siku moja tu. Vitisho sio, havifanyi kazi.
Na mtazamaji, wanasema aliye na macho haambiwi tazama. Umejionea mwenyewe yaliyojiri leo Mombasa, na tunakuuliza tupe maoni yako kuhusu uamuzi wa kumzuia gavana Joho kuhudhuria hafla ya rais huko Mombasa. Sema nasi kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, @JaneNgoiri, @Nimrod Taabu, @NTV Sasa, na bila shaka tutaweza kusoma mawili matatu kutoka kwako, lakini kwa sasa nakupeleka kwa mwenzangu Nimrod Taabu. Nimo, tayari wageni wako wamefika studioni, sijui na yapi kusema yaliyojiri Mombasa leo.
Naam, bila shaka wajua Jane Ngoiri, tulipokuwa tupanga mada yetu ya leo tulikuwa tujadili maswala yanayohusiana na matamshi ya rais. Na sio Rais Uhuru Kenyatta bali rais yote aliyewahi kutumikia Jamhuri ya Kenya anapokuwa jukwani, je, ni matamshi ya kughadhabishwa, matamshi yenye hasira na kadhalika. Lakini bila shaka hatukutarajia matukio ya leo kule katika kaunti ya Mombasa ambapo gavana Joho alizuiwa kwenda katika eneo la Mtongwe kushuhudia feri ikizinduliwa rasmi. Kwa hivyo tumeamua tuwe na mada mbili. Tuanze na hii kwa sasa hivi. Nianze kuwatambulisha wageni wetu. Profesa Herman Manyora yuko katika chuo kikuu, karibu sana, cha Nairobi, karibu sana katika studio zetu. Tunaye pia aliyekuwa mbunge Reuben Ndolo wa Makadara, karibu sana katika studio zetu.
Shukran.
Najua wageni watajua kwa nini tumekualika, maanake kuna wakati mmoja matamshi yako nafikiri alikuponza na utatueleza ikiwa ndio alipelekea wewe kutupwa nje kisiasa au la.
Shukran.
Na vile vile tunaye Seneta Mung'are ambaye hivi sasa ameamua kuwania kiti cha urais katika uchaguzi mkuu unaokuja. Bila shaka tutaweza kujua mbivu na mbichi kuhusiana na matamshi Ambayo rais anafaa kuyasema hadharani. Lakini pengine Profesa Manyora, nianze na wewe, taswira ambayo tuliyoiona katika kaunti ya Mombasa bila shaka imefika kiwango kwamba uhusiano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na Gavana Hassan Joho haupo tena. Tunaweza kusema ni ule uhusiano wa maji kuzidi unga. Tupe maoni yako.
Nafikiri labda sio mimi peke yangu, nafikiri kwa kiasi kikubwa Wakenya wengi nafikiri hawapendi yanayojiri kule Mombasa tangu jana na leo. Manake hawa wawili ni viongozi katika nchi hii. Manake upende usipende, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Upende usipende, naye Gavana Joho ni gavana wa kaunti ya Mombasa. Hili ni jambo huwezi kubadilisha kwa sasa, labda mpaka uchaguzi ufanywe. Na pia kama wananchi tuna namna ambavyo tunatarajia waongee au heshima fulani wawe nayo, wawe na hadhi ya aina fulani kwa kiasi fulani, kwa sababu hawa sasa, kwa mfano rais akifanya kitu fulani, unajua sisi Wakenya tunajisikia anafanya kitu kizuri na tunafurahi, na pia tunatizamwa na watu wa nje, tunapimwa, yeye anatumia kama kigezo kwamba Wakenya ni watu wa aina gani. Kwa hivyo mambo ambayo yanaendelea Mombasa si hayafurahishi kutoka kwa viongozi wa ngazi kama ile. Na Joho kwa mfano, itabidi Joho akubali kwamba rais ni rais wa taifa na anastahili heshima zake kwa kuwa yeye ni rais, si kwamba yeye ni Uhuru Kenyatta, huyu ni rais wa jamhuri. Kwa hivyo Joho katika matamshi yake ni lazima atambue hilo, naye rais pia ni lazima ajue yeye pia wananchi hawatarajii yeye kuongea kwa namna fulani. Nikimsikiza jana kutoka mwanzo mpaka mwisho wa Rais Uhuru Kenyatta akiongea Mombasa, ni kama kana kwamba alitumia muda wake wote kumujibu au kumkashifu au yani Joho, unaona? Nikidhani rais ako juu ya Joho. Kwa hivyo washauri wa rais wamwambie kwamba yeye akae pale juu kidogo. Naona kwa bahati mbaya ni kama anateremka kujiweka katika kiwango cha bwana Joho, kujibizana na Joho. Unaona? Mara nyingi Raila amesema Duale akiongea si level yake. Raila anasema mbwa akipiga kelele akibweka, usifuatane na mbwa, tafuta mwenye hiyo mbwa. Kwa hivyo rais nafikiri nikidhani ni vizuri aachane na mambo ya Joho, na Joho naye amheshimu rais.
Mheshimiwa Reuben Ndolo, sijui kama unakubaliana na hayo. Wewe umekuwa mwanasiasa. Yupi anayestahili kumpa mwenzake heshima katika kiwango cha hivi sasa ambapo tuna gavana wa kaunti na vile vile tuna rais wa kitaifa?
Kwanza mimi ningependa kugusia kwa sababu leo saa hizi tunazungumzia mambo ambayo yametokea leo Mombasa, mambo ambayo kwamba Joho amezuiwa kwenda katika hiyo ghafla ya Mtongwe, na hayo mengine nitazungumzia baadaye, kwa sababu wewe umesema kwamba yanayotokea wakati ule ni tofauti na yametokea leo Mombasa.
Ya rais ya Mtongwe. Naam.
Mimi ningemshauri tu Rais Uhuru Kenyatta, kwa sababu Joho ni kama vile mtoto wake na yeye ni gavana wa Mombasa. Hatukatai yale yametokea kwamba unaweza ukamzuia ukatumia nguvu kumzuia kiongozi kwa sababu asifike katika hiyo hafla, lakini usisahau kwamba amechaguliwa na wananchi wa Mombasa, kama vile yeye rais amechaguliwa na wananchi wa Kenya. Yeye ni baba wa taifa na yule ni baba wa Mombasa. Kwa hiyo angetumia hekima kuliko kutumia nguvu ile ya kutumia wale ma GSU na ma flying squad kuja kumzuia Joho ambaye ni mtoto wake. Hiyo imeleta mambo ya ajabu sana katika nchi hii. Mimi nafikiri ni wapambe wale wako nyuma ya President Uhuru, wale ma advisors, kizungu wanasema advisors, wale ndio wanamharibia serikali yake. Kutoka vile nikiangalia kutoka wiki mbili zimepita, ingejaribu kubadilisha hao wapambe wake, kwa sababu yeye kama rais asikuwe na hasira kama hizo ya kuanza sasa kutumia nguvu katika uongozi. Na tunakwenda katika election ya 2017, hatujui labda atatumia nguvu katika mambo ambayo tunategemea kwamba yatakuja katika election ya 2017, kwa sababu kama ameanza kutumia nguvu saa hizi, je, hiyo 2017 wamejipanga namna gani? Mimi nafikiria wamejipanga katika hali mbaya zaidi katika hii nchi yetu ya Kenya. Hatutaki vitu kama hizo.
Naam. Nafikiri nimgeukie Seneta Mung'are. Yeye amejitosa katika kiti cha urais uchaguzi utakapofika Agosti 8. Nafikiri pengine nikuulize swali hili kuhusiana na miradi ambayo inazinduliwa na rais.
Kwa hivi sasa utakuta kwamba hii si mara ya kwanza ambapo Gavana Joho ameweza kwa kiwango kikubwa kupewa nafasi, sio na wananchi, sio tu na vyombo vya habari, bali wote wanaoshuhudia kwamba anapewa kipaumbele katika siku ambayo kipaumbele kwa kweli ingekuwa uzinduzi wa feri ya Mtongwe na Rais Uhuru Kenyatta. Je, unahisi kwamba wale walioko karibu na rais, washauri wake na kadhalika, wanatumia njia iliyo sawa kutoa nafasi hii kumpa Joho ambaye yuko katika upinzani kuweza kuingia barabarani, kuzua rabsha hapa na pale, kuzuiwa na hatimaye hata kuzungumza na wanahabari kabla hata shughuli haijaanza na kuifanya ile shughuli kupoteza uzito na umuhimu wake wa uzinduzi wa Mtongwe Feri?
Asante sana Bwana Nimrod. Kwanza kabisa mimi nataka kuongea kama mwanasheria ya kwamba tuko na serikali 43, 48, 48, serikali kuu ikiwemo.
Naam. 46. Naam. Naam.
Rais akiwa na mipangilio ya kutembea kaunti fulani, kuna ile mikakati inafanywa ya mawasiliano ya itikibati kwamba anaenda eneo fulani, hayo ndio yatakuwa mapokezi na viongozi fulani fulani. Hapo naona ya kwamba kuna mwanya mkubwa kwa hao wanaomsaidia rais, na pengine yeye ndiye anapenda. Siwezi kasema ati wale ambao wanasaidia rais ndio wameshindwa. Ndio najua ya kwamba mimi nilikuwa nataka kumungatua rais kwa kuvunja sheria, lakini nilipoingia kutengeza ile impeachment process, bunge la kitaifa, wale wabunge hata wa CORD na Jubilee wakataa kuipokea kwa vile naanzia hapo. Mimi mara kwa mara nimesema ya kwamba rais wa Kenya ameshindwa kuidhibiti nchi, amevunja sheria, na ndio sababu naona matokeo kama haya na mipangilio kama hiyo. Sasa unaona kama kuzindua feri, hiyo ni majukumu ya kaunti, lakini nimesema kwanza mawasiliano.
Ukiwa kiongozi wa taifa na ukumbane na viongozi sampuli ya Gavana Joho, msimamo wako utakuwa ni upi katika kukabiliana nao na vile vile kuendesha shughuli zako, ikikumbukwa kwamba lazima kuna miradi ambayo utaweza kuifanikisha katika kaunti hiyo, iwe viongozi wa kaunti hiyo wanaitaka au la?
Profesa amesema vizuri, hata Mheshimiwa Ndoro amesema rais ni papa wa taifa. Kuna watoto watukutu, ni hekima na busara kama rais atafute mbinu ya kuwaleta karibu. Hiyo ndio naona, hiyo ndasema hiyo mwanya wa mawasiliano ndio amefanya sasa majukumu ambayo rais angeenda kufanya Mombasa ni ya kusaidia wananchi yametupa chini ya sevule. Sasa ile watangazia kwa mitandao ni vile Joho amezuiwa. Na Joho naye lazima akumbuke ya kwamba yeye ni gavana wa Mombasa na Rais Uhuru Kenyatta ni rais wa Kenya, vile wenzangu wamesema. Hayo ndio masuala ambayo tunapaswa kuangalia na hao viongozi wote. Katika kuna kipenge 6 ya katiba yetu, hata kipenge 10 ambayo inasema vile kiongozi ama public servant anapaswa kujiweka katika masuala ya kufanya kazi yake.
Naam. Bila shaka Profesa Manyara, kumekucha kule mkoani Pwani, hususan kaunti ya Mombasa ya Jubilee niseme Rais Uhuru Kenyatta pamoja na naibu wake wamekuwa wakifanya safari za mara kwa mara katika kaunti ya Mombasa. Kwa mfano, ama imefika kiwango kwamba wamekita kambi kule na wameweza kuzoa viongozi wengi tu katika mkoa wa Pwani. Je, unahisi kwamba hizi ni dalili za yanayoendelea kule Pwani, kwamba baadhi ya viongozi kama kina Hassan Joho wanaonekana kukerwa na ziara za mara kwa mara za Rais Uhuru Kenyatta?
Kwanza unajua rais anaingia au Jubilee wanaingia Mombasa wakiwa labda wamebeba kura kwa mfano 3. Wanaenda wanachukua 2 zinafika 5. Lakini kutokana na vitendo vyao wanaangusha zote 5. Sasa ile 3 walikuwa naye inapotea.
Unamaanisha nini?
Namaanisha hivi kwa lugha sahihi rahisi ya mwananchi kuelewa. Unapozuia Joho namna ulivyomzuia, hata kama angeondolewa, umemjenga jina. Sasa yeye pale ni mfalme wake. Alisema sultan, yeah? Sasa yeye ni sultan. Umemjenga tayari. You know, you turn somebody into what he is not. You glorify him, you make him a hero. Amekuwa sasa ni mtu mbabe sasa. Kila mahali pembe za Mombasa akienda watu wewe ni ndume bana. Sasa hata kama Joho angalishindwa, sasa umemsaidia kule kushindwa hakuko tena. Kwanza. Pili,
Hivyo ina maana kwamba wale viongozi ambao wamezolewa na kuingia katika Jubilee hawana ufuasi.
sasa ndio nakuja kule. Sasa ndio nakuja kule. Sasa ile ndio ilikuwa kura mbili umepata zaidi. Sasa umeziangusha kutokana na matokeo kama haya ya kukorofishana na Joho. Unaelewa sasa?
Sasa unakuwa unajiharibia jina. Unaelewa? Sasa hata wale ambao umepata sasa, hata kama wangekuletea kura, umewapaka matope sasa. Kwa hivyo nafikiri mimi mtu akiniuliza naweza kuambia wanajubilii mienendo yao isiwe ya kuvuruga.
Kwa sauti hiyo hiyo, upo uwezekano kwamba kwa vitendo hivi Gavana Joho naye anapoteza wafuasi wengi tu.
Sio rahisi kwa kawaida, sio rahisi kwa kawaida. Ukitizama siasa, hususan hizi siasa zetu, mtu akionekana ni bingwa ndio basi watu wanazidi kumpenda. Usisahau mara nyingi Joho ameonekana mwenye kuwa persecuted, mwenye kuonewa, mwenye kudhulumiwa na serikali ya Jubilee. Vitendo kama hivi vinamjenga mtu, sio kumbomoa. Na pia vinamaanisha kwamba watu wa Jubilee ni kana kwamba wanaingia kutoka bara, wana land cost kuwasumbua na kuwatesa na kuwadharau watu wa mkoa wa Pwani. Unaelewa bana? Hiyo haiwezi leta kura.
Wengi wanahisi ni miradi inawakaribia kinyume na naam.
Miradi hii unaweza kuifanya pasi na kwenda, manake watu wamesema hii kuzindua miradi hii, mpaka watu wanaanza kuleta kejeli fulani kuhusu hata siku moja mtu ataenda kuzindua choo. Wakati umefika ambapo rais akae mahali Kibaki alikuwa ameweka urais. Rais ni mtu wenye hadhi fulani, mambo madogo madogo hahusiki nayo, anafanya mambo mazito na ziara zake zinakuwa ziara za uzito, sio za kuzindua tu miradi kidogo kidogo, maanake utaanza kuitilifiana na watu.
Naam. Mheshimiwa Ndolo, ikiwa anayosema Profesa Manyora ni ya kutiliwa maanani, je, ni nani kwa hivi sasa anaweza kupoteza? Ingelikuwa tuseme pengine Rais Uhuru Kenyatta akasinywa na vitendo vya Joho na kusema kwamba potelea mbali, Mombasa hainifai tena, si mwananchi angeumia, maanake angekosa ile miradi. Kwa hivyo swali ni kitu gani ambacho kingestahili kufanyika ukiangalia kitendo cha leo? Je, Joho angestahili kufika katika eneo lile kuzindua rasmi huduma za feri pamoja na rais?
Mimi bro, nafikia nimezungumzia kwanza kwamba President Uhuru ni baba wa kila mtu katika Kenya. Joho ni mtoto wake. Hata ukiwa na watoto tuseme 12 katika nyumba na mmoja amejitokeza kama mtukutu, bado ni mtoto wako. Kwa hiyo lazima umuite, mzungumze, kwa sababu naye ni mtoto wako. Kwa hiyo mimi nazungumzia ile nguvu ambayo imetokea leo. Yangu ni yale mambo ya nguvu yametokea leo. Mimi ningeomba Wakenya waangalie sana ya mambo. Haya mambo yametokea leo yataharibu sana nchi yetu ya Kenya, kwa sababu ni vigumu zaidi wewe kuleta GSU kwa mtu mmoja ambaye naye ni kiongozi, ambaye anataka kwenda kuzungumza na watu wake, ambayo pale ni kwake, na wewe unatumia nguvu ya majeshi ya kila kitu kwa kumzuia kiongozi huyo. Sasa swali langu mimi nawauliza Wakenya, tunaenda wapi katika mambo haya? Je, nchi yetu hii imekuwa inatawaliwa na majeshi? Kwa sababu leo majeshi yamezuia kiongozi. Kwa hiyo haya mambo wananchi wa Kenya angalieni sana, tunakwenda katika August election, tusitokee tena majeshi akatokea. Kwa hiyo viongozi wengine wote, kama ni nchi tofauti, kama ni wananchi wa kutoka, kama ni nchi zingine za nje, waangalie sana Kenya. Hatutaki fujo sisi, tunataka uhaki na mambo yaende sawa sawa.
Naam.
Tuna watoto bana, hatutaki mambo machafu sisi.
Bila shaka. Bila shaka. Nafikiri mwenzangu Jane Ngoiri nafikiri amekuwa akifuatilia mengi tu katika mitandao kuhusiana na swala hili na mengine mengi ambayo tutajadili kabla ya kumpa fursa Seneta Mung'are kuweza kutupa mawili matatu kukamilisha tu mazungumzo yetu kuhusiana na kitendo cha leo. Nimruhusu mwenzetu Jane Ngoiri atupe mawili matatu ikiwa ni maswali au maoni, halafu tuendelee na mjadala huu.
Naam, shukran sana Nimrod Taabu. Wakenya wengi hasa katika mitandao ya kijamii Twitter wamezungumzia swala hilo. Kevin Von Anakas anasema washauri wa Uhuru wanakosea sana, hauwezi enda ugenini kisha umzuie mwenye nyumba asiingie kwake, ni makosa sana. Kigoli Wycliffe naye anasema rais mwenyewe alisema watu waepuke na siasa za matusi, na yeye anawatukana wapinzani. Ramgi Davis anasema mivutano ya kisiasa mambo gani haya, anauliza. Timothy Kilonzo anasema chenye askari wanafanya ni jambo lenye linaonyesha demokrasia Kenya bado, wanampa Joho umaarufu zaidi.
Kevin Von anasema mvutano uliopo kati ya Uhuru na Joho ni wa ubabe tu na ni sharti viongozi hawa wawili waheshimu ngazi zao za uongozi. Na mwisho kabisa, Billy Ongweno Okeo anasema kila mtu ana haki uhuru wa kutembelea popote Kenya. Serikali imeamua tu kuiharibu katiba. Naam, umeona kwamba Wakenya wengi hasa watazamaji katika mtandao wa Twitter wanakashifu tukio la leo, wanasema ni jambo ambalo linarudisha taifa nyuma sana, na kwamba washauri wa rais wanakosea, hasa tukizingatia kwamba tunakwenda debeni katika uchaguzi mkuu.
Naam.
Zimesalia tu siku ngapi? 148.
Naam.
Sijui kama wageni wako wana yapi ya kusema kuhusu washauri wa rais katika siku za hivi punde.
Bila shaka.
Tunaona kwamba rais ni kana kwamba anapandwa na mori, mambo mengine yanafanyika ambayo wengi wanasema haifai. Je, washauri wa rais wamezembea kazini?
Naam, wengine wanasema ni kibinadamu, kupandwa na mori ni kibinadamu, lakini bila shaka tutapata maoni yao. Hata hivyo, kuna picha moja baada ya Hassan Joho, gavana wa Mombasa, kuzuiwa kuelekea eneo la Mtongwe, alilazimika kupanda bodaboda. Ndivyo hali ilivyo, na hii si mara yake ya kwanza kujikuta katika hali hii. Hata hivyo, kabla ya kujibu maoni yale, nafikiri pengine Seneta Mung'aro, nikuulize, kuna wale kulingana na walipo, kwa mfano wafuasi wa Jubilee wanafurahia vitendo kama hivi, wafuasi wa upinzani haswa wanaomuunga mkono Hassan Joho hawafurahishwi na jambo kama hili, hususan katika kaunti ya Mombasa. Tueleze kwa watu wanaotazama kutoka nje, iwe ni wapiga kura au wengine wanaotazama kutoka kaunti zinginezo, ni mwelekeo upi ama taswira ipi mfano huu wa kisa cha leo kinatoa tunapoelekea katika uchaguzi mkuu?
Najua Wakenya walipozindua katiba mpya walikuwa wanataka kutoa zile tabia mbaya za giza za katiba iliyokuwemo haswa wakati wa KANU. Wakati wa KANU ndio wakati kama huu ulikuwa unaona kiongozi unazuia, lakini tofauti ni kwamba wakati ule mawasiliano yakuwa yamepanuka kama leo hii. Kwa vile saa hizi tunatazama dunia mzima na yale ambayo yanatendwa na kiongozi yanatazamwa dunia mzima. Mara kwa mara Afrika watu wanataka rais ambaye anabeba rungu kubwa, lakini Kenya imepita wakati huo. Ndio tumeingia katika eneo ama mwanzo wa demokrasia. Yale mambo yanatendeka Mombasa, wengine wanaweza jipiga kifua, pengine wakisema ni Jubilee ati sasa Uhuru ameonyesha ubabe, na zielewe kwa nini mara kwa mara mna laumu washauri. Unaweza mshauri unapeana mawaida, mashauri yako, lakini kama yafuatiliwe, mtu wa kulaumiwa ni yule yule. Rais wa Kenya yeye umemwona mara kwa mara kipindi cha wiki mbili akipotoswa na ile courtesy ambayo inatakikana kiongozi, na yeye ameieneza Mombasa kwa sababu anajua Mombasa ni eneo la upinzani sana, na wale ambao unaona hata wanaenda kusema wametoka kwa vyama vyao kwenda pale, vile Profesa Manyoya amesema ile kura ingetengenezwa moja mbili, yote inapotea. Ndio sababu ulisikia wakati mwingine rafiki yangu seneta wa Meru Kiraitu Murungi anasema wanang'ang'ana kutengeneza kura, lakini mtu akifungua mdomo hivi anapoteza kura. Kitendo cha rais ya kuzuia Joho, na Joho pengine naye unaweza pata amepanga hiyo njama ndio aendelee kupata umaarufu. Kwa vile kama kulikuwa na mawasiliano kambambe, aengelezewa ya kwamba utachiki bale. Yeah.
Naam. Wazo la mwisho tu, kama mtazamaji unavyoweza kuona Hassan Joho akipanda bodaboda kuelekea ofisini mwake baada ya kuzuiwa hata kuingia kwenye gari lake alipokuwa akielekea Mtongwe kwenye shughuli ya kuzindua rasmi tena baada ya miaka 5 huduma za feri katika kivukio cha Mtongwe. Pengine Bwana Manyora, kwa kumalizia tu, nikupe dakika moja tu utueleze, bila shaka tunaona hatua baada ya nyingine uhusiano kati ya rais na gavana Joho unazidi kumenyeka.
Hapo mwanzo nilianza kwa kusema hivi, Joho ni kiongozi, Rais Uhuru ni kiongozi, lakini hawa wakubwa wako katika ngazi tofauti.
Naam. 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 Pengine ningemaliza swali langu kwamba tuliona hatua ya kwanza Joho akimkemea rais hadharani kuhusu miradi anayokwenda kufungua kule. Mara ya pili ikawa kuandamwa na maswala mengi, kukawa na jinamizi la kuanza wengine kumtaja wakati serikali ikianza kuwaandama baadhi ya mabwenyenye ambao wamedaiwa kuhusika katika mihadarati na kadhalika, akajitokeza akajitetea. Mpaka leo hakuna lolote limefanywa. Hivi sasa ameanza kuandamwa barabarani. Mara nyingine ilikuwa walinzi wake kuondolewa nyumbani kwake. Je, unahisi kwamba utafika wakati kwamba mambo tutakayokuwa tukizungumzia yatakuwa ni mambo tofauti kabisa?
Unajua joto za siasa ndio zinaanza kupamba na zinapanda, Sasa kama haya yamefanyika hapo awali na siasa ilikuwa hata bado haijaanza, swali lako unajijibu mwenyewe, unafikiri itakuwa namna gani wakati siasa itakuwa sasa imenoga, temperature imeenda juu? Sasa utakuta mtu kama Joho labda hata angeenda pale leo, labda angetoa matamshi ambayo angetuacha sisi vinywa wazi. Ndio nikasema you cannot receive a bullet unless you are in the firing line. Mpaka ujiweke kwa njia ya risasi ndio ikugonge. Sasa mimi nafikiri ni vizuri washauri wa rais wamweleze kwamba unapotenda mambo kwa namna fulani, unapotoa matamshi aina fulani, unajiweka katika njia ya risasi za Joho. Na wewe, kati ya wewe na Joho, wewe ndio mkubwa. Mtu mkubwa ndio ananyenyekea. You know, greatness breeds humility.
Na bila shaka. Mheshimiwa Reuben Ndolo, kwa kumalizia tu, je, unahisi kwamba huku ni kukomaa kwa demokrasia nchini?
Kwanza mimi ningependa kuzungumza kitendo cha leo kwamba sisi Wakenya lazima tukilaani na tukikatae kabisa kitendo ambacho kimetokea leo Mombasa kwa kumzuia Joho katika mambo ya kutumia nguvu za majeshi, hiyo ilaaniwe zaidi. Ukikumbuka Nimrod, wewe fikiria juzi katika nchi hapa hapa Afrika ya Gambia, yule president alishindwa akatumia nguvu kukaa katika hicho kiti na akatolewa na majeshi mengine kutoka nchi za nje. Kwa hiyo vitendo kama hivi vimetokea leo. Tunaomba kabisa wale viongozi ambao wako katika saizi katika kiti wasijaribu kuharibu usalama wetu ambao tuko nao katika nchi ya Kenya. Kwa hiyo demokrasia kutokana na katiba ambayo tumekuwa nayo toka mwaka 2010 ni lazima idumishwe na iweze kufuatiliwa vizuri, wasituletee tamaa ndogo ndogo ambazo zinatokea za uongozi. Hatutaki tamaa za uongozi ambazo zitaharibu nchi yetu ya Kenya.
Naam, bila shaka. Ni masuala tulikuwa tukijadiliana leo kuhusiana na kitendo cha Gavana Hassan Joho kuzuiwa kufika katika eneo la tukio muhimu sana ambalo lilikuwa kuzinduliwa tena kwa huduma za feri katika eneo ama kivukio cha Mtongwe, shughuli ambayo iliendeshwa rasmi na Rais Uhuru Kenyatta, lakini Gavana Joho amezuiwa na kulazimishwa kwenda ofisini, kutulia pale ofisini hadi rais atakapomaliza shughuli yake. Tunakwenda mapumzikoni, lakini tutakaporejea tunageukia mada yetu nyingine ambayo ni matamshi ya rais anapokuwa katika hafla, aidha ziwe za kisiasa, za kibiashara, makongamano na vile vile masuala mengine tu ya kisiasa. Je, ni vipi rais anastahili kuzungumza na wananchi wake, hususan wakati huu ambapo tunaelekea katika uchaguzi mkuu? Viongozi wetu wako hapa kuweza kutusaidia na mjadala wetu wa leo. Kwa hivyo usiondoke hapo ulipo, tutarejea na mada hiyo nyingine. Barabara mtazamaji, kama ulizaliwa mwaka wa 75 kurudi nyuma, bila shaka nafikiri ulikuwa na miaka 3, ulikuwa unaweza kufahamu na vile vile kusikia baadhi ya matamshi ya hayati Mzee Jomo Kenyatta. Mengine yalikuwa maneno mazito, hatuwezi kuyaweka hewani, manake wakati alipokuwa na ghadhabu au kughadhabishwa katika hotuba zake nyingi za kisiasa na hafla za kisiasa, alikuwa akitoa maneno mazito. Akaja rais mstaafu Daniel Moi ambaye pia alikuwa na ushauri na wakati mwingine alikuwa akighadhabishwa, alikuwa akitoa cheche za maneno. Akafuatia Rais Mwai Kibaki mstaafu, wote wanakumbuka maneno yake. Vile vile amezuka sasa Rais Uhuru Kenyatta aliyechaguliwa mwaka 2013. Amekuwa mwingi wa ghadhabu katika muda nafikiri wa siku 10 hivi zilizopita. Tuanze na matamshi ya viongozi hao wa rais, tukianza na makala yaliyotayarishwa na Hilary Ngeno wakati mmoja kuhusiana na Makers of a Nation.
On October 25th, Kenyatta traveled to Kisumu to open a hospital that had been built with Soviet aid. As at Mboya's funeral service at the Holy Family Cathedral in Nairobi 3 months earlier, Luo crowds jeered him and shouted KPU slogans at him. There were placards in the crowd asking, "Where is Tom?" Kenyatta reacted with anger. In his speech, he attacked the KPU and threatened Odinga, who was with him on the platform, with detention, calling him a noisemaker who is good for nothing. Oppositionists, he said, would be crushed like locusts.
I've restrained myself. They have abused even me. That's democracy. They have abused everybody. But there is limit for everything.
I've given them, I've forgiven them for abusing me, but no further.
Yeyote ambaye anafikiri atatajirika kwa wizi wa ng'ombe, huyu amekuwa pumbavu. Sasa jamani, hawanafikiri sisi ni watoto au ni kubafu? Manake kama juzi ulikuwa wewe sasa hutaki hiyo ifanyike, juzi tu hukutaka.
Hii mvua itakuwa ni kidogo, wewe hapana. Hata gari yangu naona inatoroka yeye bure. Mwambie arudi nyuma. Ni pumbafu kabisa.
Unakuwa na maana gani duniani ikiwa wewe kazi yako ni wizi wa ng'ombe? Kweli una maana gani? Huna maana, wewe ni binadamu ya mavi ya kuku.
We have offered these people more money than even doctors in the private sector receive. An intern today is being offered more money than a medical practitioner working at Nairobi Hospital, Aga Khan Hospital, Mater Hospital. Kwani hii watu wanaona sisi ni wajinga namna gani? Mtu akisimama hapa aseme ti Uhuru akona haja na mafuta ya wengine, ashindwe na sheitani mshenzi. Kwa kufikiria mimi ni mtu ya kutishwa, watafute mwingine. Kura ni kura na tutakuja kuomba kama wengine, mtupatie, mkose kutupatia. Kwani mnafikiria dunia itaisha? Wacha story mingi hapa bana. Kila mtu ni binadamu bana. Mtu akiongea mambo unasema yeye ni mtu fulani pia, kwa sababu ya kukasirika. Mtu ana macho haoni, ana masikio hasikii.
Naam, barabara kabisa. Profesa Manyora, nafikiri nianze na wewe. Inafika mahali unapewa msukumo. Ukiangalia mtazamo wa marais wote, ulikuwa unafika wakati ambapo msukumo unakuwa mwingi, unasikia kama ni cheche za maneno kila siku, unatajwa, unasikia pengine ni porojo. Inabidi wewe ni binadamu, lakini wewe ni rais, ama kama ulivyosema baba wa taifa, unajigawanya vipi kwamba hasira unaziweka kando, unakuwa kiongozi wa taifa, ama unaweka nyuma uongozi wa taifa, unaweka hasira mbele?
Unajua, lugha ni kitu ambacho huwezi kuelewa nje ya muktadha, context. Na muktadha yetu ni sasa kama Waafrika, kama Wakenya. Kuna mambo ambayo unaweza sema hapa Kenya ambayo ukisema katika jamii nyingine, katika muktadha tofauti, watu wakuone kama wewe ni wazimu. Unaona? Kwa hivyo labda katika muktadha huu wanavyoongea kwa Wakenya wanaona ni sawa, sio? Na umeuliza kugawa wewe kia kama Nimrod Taabu na wewe kama mtangazaji wa NTV. Katika dunia hii tunamoishi, mara nyingi tunajikuta katika hali hiyo. Mtu si mtu mmoja, mtu ni watu wengi ndani yake. Kila mara ni uchague yule mtu ambaye anafaa kwa wakati upo. Kuna mtu Uhuru Muigai Kenyatta na kuna mtu rais wa Kenya wakati huu akiwa ni Uhuru Muigai Kenyatta. Sasa hawa ni watu kidogo ni tofauti. Kwa hivyo ni lazima ukiwa rais kila saa ujue wewe umejitwika jukumu fulani. Unaona? Sasa ukiongea kama rais ujue wewe, kwa hivyo pamoja na kwamba wewe ni binadamu na unaweza kukerwa, lakini kila saa unakumbuka kwamba wewe ni rais. Kuna hadithi katika nchi fulani, hadithi za zamani tu, mfalme fulani alikuwa amemwajiri mtu anakaa nyuma yake, kila mara anamkumbusha, wewe ni binadamu bwana, wewe ni binadamu, usijifanye wewe ni Mungu, maanake wewe ni mfalme. Kwa hivyo ni lazima rais akumbuke kila wakati yeye ndio ni binadamu, anaweza kukasirika, lakini kwa kiasi kipi pia, kwa sababu yeye ni rais. Unafahamu bana? Lakini pia haya yote tuyaelewe katika muktadha wa Kenya. Kuna mambo ambaye rais wa Marekani akitamka jinsi wanavyotamka hawa marais wetu, siku hiyo hawezi lala Ikulu.
Naam.
Naam.
Mheshimiwa Ndolo, bila shaka wewe ulimsikiza hayati Mzee Jomo Kenyatta muda mrefu kunishinda mimi ambaye ni wa mwaka 78, na viongozi ambao walifuatilia baada ya hapo. Nieleze matamshi kwa mfano ya hayati Mzee Jomo Kenyatta mengine ambayo yalikuwa ni matusi makubwa, matusi mazito.
Yalikuwa ni ya nini? Kuonya, kusinya, kuonyesha dharau au kuonyesha kiburi kama rais?
Shukran Nimro. Kwanza ningependa kuzungumzia kwamba kisiasa, siasa Waswahili wanasema sio lele mama. Siasa inategemea kwamba wakati unazungumza mambo kama hayo, unazungumza ukiwa wapi na unazungumza kivipi, kwa sababu kuna lugha unaweza ukaiweka ikaeleweka na watu wengine, wengine wakaeleweka vibaya. Kwa hiyo matamshi yapo na unaweza ukasema kwamba unatoa maoni au onyo ama unaweka katika mambo ambayo yatafanya watu wengine wakuelewe vibaya, lakini saa zingine unaweza kuwa unazungumza mambo kama hayo ili uweze kutoa ishara kwamba hii inazungumza, mtu mwingine asinione kama mimi ni mnyonge, kama vile nimeona Uhuru akizungumza hapo, ama kama vile Rais mstaafu Kibaki akiwa amezungumza hapo. Vile umesema wakati huo Kenyatta, kuna wakati nakumbuka Kenyatta alizungumza kitu kama akasema msilete nyokonyoko. Kuna wakati alikuwa akizungumza kitu kama hicho. Kwa hiyo kisiasa mimi naelewa kwamba sisi wanasiasa tuna mambo mengi ya kuyaweka ili saa zingine uweze kuwafurahisha wananchi wako, uweze kuwafurahisha wafuasi wako, au vile vile wale wengine wasikuone kama wewe ni mbuzi au wasikuone kama wewe ni mtu huna uwezo wa kufanya kitu. Lakini hayo yote yanakwenda katika siasa.
Seneta Mong'are ambaye amewania kiti cha urais, tueleze msimamo wako ni upi? Vipi unaweza kugawanya wakati wa kuwa na ghadhabu na wakati wa kueleza wananchi bayana mambo ambayo hayakuudhi? Kwa mfano ukimtaja kama alivyosema Mheshimiwa Ndolo kwamba na Profesa Manyora ni kwamba kuna wakati wa kuzungumza maneno ambayo yakachukuliwa ama kunukuliwa kivingine kwa wakati ufao, lakini kwa mfano ukitumia neno shetani, shetani tu, hakuna maana nyingine na yule ambaye unamtaja kuwa shetani ni binadamu, lakini umempa neno ambalo vitendo vyake vinawiana na vitendo vya shetani
Kwanza kabisa lazima tuangalie mazingara ya maongezi fulani na umri ya maongezi. Ukiangalia Mzee Kenyatta wakati alikuwa kiongozi wa nchi hii alikuwa umri wa uzee.
mkubwa.
Mzee Kibaki hivyo hivyo. Mzee Moi naye hata ile matamshi yake ukiangalia ni ya kuonya tu, lakini hakuwa na mahasira zake. Kwa hivyo kwa Mzee Kibaki sana, yeye tu alikuwa anaelezea, unajua Mzee Kibaki ni msomi kabisa. Yeye alikuwa pumbavu, anajua ni kumaanisha wewe uelewi hiyo unafanya. Kwa hivyo
Seneta Mong'are, katiza kidogo tupokee simu alafu nikupe uendelee nafasi. Unatazama NTV Sasa, unajadili mada yetu ya leo, tunajadili hasira ya rais. Tupe maoni yako ama swali lako tafadhali. George. Ni nani mwenzetu? Tupe jina lako.
Halo.
George kutoka Bungoma, tupe maoni yako ama swali lako kuhusiana na mada yetu ya leo.
Sasa mimi nilikuwa naonelea rais anajumuisha taifa lote, na sasa maneno anayoongea inatakana achunguze sana, isifike mahali ilete chuki kwa upande mwingine.
Naam. Naam. Naam.
Unajua sasa akiongea hivi, jua kwamba tuko na pande mbili, kuna upinzani na kuna upande wa serikali.
Bila shaka.
Sasa jiuliza, akiongea hivi upinzani utachukulia namna gani?
Naam. Asante.
Unajua anaweza kuwa anaongea kufurahisha jamii moja na jamii zingine zinaumia.
Asante. Bila shaka asante sana George kwa wazo lako na vile vile kwa kupiga simu. Senator, endelea kabla tumpe
na umri sasa, ukiangalia Rais Uhuru Kenyatta kwa hiyo miaka 54 hivi 5, hairuhusu asua aongee maneno mazito yanayositi hekima na busara ya wazee ambao waliongea. Kama Mzee Kenyatta alipokuwa anaongea, jamii ile ilikuwa inaelewa. Mzee Kibaki vile nimesema, kwa vile alikuwa msomi, akisema pumbavu, yeye alikuwa anasema pengine uelewi, lakini hakuwa anaenda sana apite na ile uso wake, ile expression ionekane kwamba ni mtu ameghadhabika kabisa vile rais anafanya. Na mimi ndio na sababu nasema ya kwamba rais lazima angalie ile katiba iliyomweka mamlakani, kwa vile kuna vipengee kadha ambao zinamruhusu rais awe akifuata njia fulani.
kwa uongozi akiwa kiongozi wa taifa.
Naam. Profesa Manyora, pengine tuzungumzie ambayo ametuuliza ama kusema Bwana George kutoka Bungoma kwamba wakati rais anapozungumza aidha na ghadhabu au na hasira, akumbuke kwamba anazungumza na jamii tofauti. Kuna wale wanaomuunga mkono, wasiomuunga mkono. Tutumie mfano wa kaunti ya Turkana ambapo kwa kiwango kikubwa sehemu ya upinzani. Je, matamshi kama yale yakiwa yanamlenga kiongozi wa aina yoyote, iwe ni kutoka kaunti ile au kutoka upinzani, ambapo wafuasi wengi kule wanamwandama na vile vile kufuata sera zake, matamshi kama haya yanamaanisha nini? Pili, je, ni matamshi ya kutia motisha ama yanavunja?
Unajua alivyosema George, nimekubaliana naye. Kwanza kabisa Nimrod, ni kwamba siasa zetu ni siasa za kikabila. Hilo hatuwezi kuliepuka, tutaliondoa na wakati wake na litaisha.
Na inasikitisha
Pili, nchi hii kidogo ni kama imegawanywa katikati. Upande wa serikali ni kama nusu na upande wa ni kama nusu.
upinzani.
Hii ni hatari kabisa katika taifa changa kama hili. Kwa hivyo wakati rais anazungumza, unajua anaweza kuwa anawapatia watu wa upande wake hamaki fulani kwamba tunamalizwa, na hiyo ni hatari kwa nchi.
Bwana Manyora, tuna simu moja alafu nikupe nafasi uweze kumaliza.
Sawa.
Salim kutoka Mombasa, tupe swali lako, hoja au hata maoni yako. Naomba na kuomba upunguze sauti ya simu yako tafadhali. Ya televisheni, sio simu, ya televisheni. Salim, unatupokea?
Na wageni, hamjambo.
Hatujambo sote. Karibu sana katika NTV Sasa. Tupe maoni yako ama swali lako.
Maoni yangu mimi ni kwamba unajua saa nyingine unaweza mfanya bubu haongei, lakini ukamfanya mpaka akaongea.
Naam.
Rais ni mambo anayoyafanya, anafanya mambo ya kazi, ana utendekazi anaofanya, lakini unakuta mtu anamuingilia mpaka inafika mahali akiwa anakwambia mimi mbona sikuingilii, fanya kazi tufanye kazi.
Naam.
Lakini kama wataka tufanye kazi, tufanye kazi. Wewe fanya kazi, waonyeshe wananchi kile kitu umefanya, na mimi nimekuja Mombasa, nimekuja kuonyesha kile kitu nimefanya. Kwa hivyo mimi kama rais nimekuja kuonyesha yangu. Wewe nayo pia kama mtu fulani, kama ni governor, kama ni nani, fanya kazi yako na uonyeshe wananchi umefanya nini. Kwa hivyo rais mpaka anakuwa mkali, ni binadamu pia yeye, kwa sababu unamgandamiza, unamgandamiza, unamgandamiza mpaka anakuwa sasa amefika kwa ukuta, hawezi toka kwa ukuta.
Naam, asante. Asante sana sana. Salim, kwa sababu ya wakati na kuomba tu ni ruhusu kwamba nikukatize, lakini amegusia mengi ambao wafuasi wa Rais Uhuru Kenyatta wamekuwa wakisema kwamba amekuwa ni mtu mchapakazi.
Ni rais
Mara nyingi amekuwa mtu na kimya chake na ni binadamu, lakini nafika wakati ambapo viongozi kutoka upinzani wanamkera kwa aidha maneno au matamshi ya kuudhi tu kuhusiana na utendakazi wake na vile vile majukumu ambayo ametwikwa na wananchi katika taifa hili.
na ni binadamu, hata bubu anaweza kuzungumza. Lile tumekuwa tukisema hapa Nimrod ni hili. Kuna kitabu ambacho karibu kila mtu alimeenda shule nchi amekisoma, cha Chinua Achebe, Things Fall Apart. Katika kitabu kile kuna miungu, na miungu si watu kutoka mbinguni, ni watu tu, kwamba leo mchana mko naye kama binadamu, kesho jioni yeye ni Mungu.
Bwana,
Na napoongea sasa anaongea kama goddess fulani, unaelewa sasa? Hivyo ndio tunasema mtu kama ni hakimu, hakimu mkuu katika mahakama, yeye ni binadamu, lakini alipokaa amevaa vile vitu huwa anavaa, anafaa ongea akijua yeye ni hakimu mkuu pale. Rais anavaa jozi la rais. Kwa hivyo pamoja na kwamba atakerwa, ni wakati sio rahisi, nakubali si rahisi, lakini inabidi kila mara akumbuke, na washauri wake pia kila mara wanamkumbusha. Lakini la muhimu sana, na hili nafikiri wanajubilii walisikie vizuri, na rais kama ataambiwa aambiwe, inaweza kuwa ni makusudi wanaofanya watu upinzani kina Raila kumchokora ili ajitokeza kama mtu hafai kuongoza, kama mtu ambaye ni mtu wa hasira. So hii ni makusudi, wao wanamchokora na hawezi kuwazuia kumchokora, manake wanataka kumsmoke out, atoke aonekana kama kwamba si mtu amekomaa kuwa rais. Kwa hivyo ni lazima achunge sana hawa jamaa, na hiyo pia siasa ya kuitana hawa jamaa ndio inaleta haya matatizo Kenya.
lengo lao ni lipi?
Nimesema tumegawanya katika pande mbili nusu nusu. Sasa wakiongeza wale jamaa, unaona sasa wale jamaa. Kwa hivyo ukisema kitu ukiwa Turkana na unalenga hawa jamaa, unajua sasa unajenga uhasama.
Naam.
Ndio.
Pengine Mheshimiwa Ndolo nije kwako kuhusiana na kusisitiza tu ambayo anasema Mheshimiwa Manyora kwa kuuliza swali kwamba inapotokea nafasi kama ile, je, wale ambao wanamshauri rais wana jukumu gani la kutekeleza? Kwa mfano, wamesikia porojo au fununu kutoka kwa upinzani, Zimemlenga rais kwamba ametekeleza masuala fulani ambayo si ya hakika na hayajathibitishwa. Je, huwa wanafanya kikao kabla ya yeye kuenda hadharani kuzungumza, au inatokea tu ghafla kujigutukia tu kwamba tumwache rais aeleze hisia zake kama anavyotaka?
Asante sana Nimrod. Kwanza ningependa kuzungumza kwamba vile profesa ameongea kwamba rais sio rais wa upinzani au wa Jubilee. Rais ni rais wa Kenya. Kwa hiyo anapotaka kufanya kitu chochote, hata kama ni maendeleo, lazima hayo maendeleo ni ya Kenya na ni Wakenya wote ambao watasaidika. Kwa hiyo ikiwa yeye atakuwa na hao wapambe, nimesema wale wapambe ambao unazungumza washauri wake ambao saa zote watakuwa wanamwambia kwamba upinzani una kufanya wewe unakusukuma mpaka pahali fulani, lazima uweze kuonyesha na wewe nguvu zako. Hapo ndipo atapotoka, kwa sababu yeye asifate mambo kama ni kiongozi wa upande wa Jubilee peke yake. Tayari yeye amechaguliwa na Wakenya wote kama rais wa Kenya. Asifuate mambo ambayo wapambe wake wanamfurahisha, kwa sababu wanataka kuishi, wanataka waweze kumrudisha tena ili waweze kuwa katika maisha yao ya kujisaidisha na kujifaidisha wao wenyewe. Ukichukua mambo ambayo Salim amezungumza wa Mombasa, tofauti na yale mambo George amezungumza kutoka Mombasa. Salim tunamwona tayari yeye anazungumza kwamba Gavana Joho amemsukuma sana rais. Na mimi sioni kama amemsukuma, kwa sababu wewe ukiwa kiongozi, wewe umechukua jukumu la kutukanwa na kila mtu. Ukitukanwa lazima umejitolea. Wengine kama sisi ambao tulikuwa pale, mtu anaweza kutukana, ukimwangalia hivi unaweza kufikia kama huyu amenitukana nimfanye nini? Lakini wewe unamuona kiongozi unajirudisha nyuma. Kwa hiyo ni lazima rais ajue kwamba asifuate sana mambo ambayo hawa wapambe wanataka kujinufaisha wenyewe wakati huu. Tunawajua bwana Nimrod. Hao wote tumekuwa nao, tunawajua sana.
Mheshimiwa Seneta Mong'are, nafikiri nije kwako wewe na unieleze baadhi ya maneno au matamshi yanayotolewa na viongozi wa kitaifa na vile vile viongozi iwe ni rais au walioko chini yake, viongozi, magavana, wanasiasa na kadhalika. Wakati tunapotumia tutumie matamshi kama alivyokuwa akitumia Rais Mwai Kibaki, na watu walikuwa wakicheka mara nyingi akiwaita watu mavi ya kuku, akisema mpumbavu. Hivi sasa tunamuona Rais Uhuru Kenyatta akatumia neno shetani. Juzi katika hotuba yake kwa magavana ama kongamano la magavana akawataja madaktari akitumia neno these people, kwa watu ambao taaluma yao inaheshimika sana, madaktari. Je, unahisi kwamba hii huwa inaleta tofauti katika uhusiano kati ya rais na wananchi wake, wengi wao ambao wanatafuta kura zake? Usisahau kwamba rais vile vile akiwa Turkana alisema mtupe kura ama msitupe kura, dunia itaendelea. Mtazamo kwa mwananchi wa kawaida ni upi?
Kwanza kabisa mimi ambaye anagombea kiti cha urais, naona ni udhaifu katika rais. Katika kiti cha urais. Rais amedunisha kile kiti kabisa, ambako kwamba angekuwa kama kiongozi vile profesa amesema, ambaye angeitwa kama Mungu fulani, kama judge. Judge mara kwa mara utaona judge kotini akipotokwa na nidhamu. Na rais, mimi mara kwa mara naona mnaongea juu ya advisors wake.
Washauri na
Yeye achukui advice yote, ndio sababu nimesema ya kwamba ameharibu ile wadhifa na nyadhifa ya urais wa Kenya. Ndio sababu mimi nataka kumng'atua mamlakani. Rais Kibaki mara kwa mara ulipokuwa unaona anahutubia watu, alikuwa anahutubia watu katika muktadha fulani, vile profesa amesema, ile context. Wale wananchi walikuwa wameipokea hiyo context, ndio sababu wengi hawakuwa wanaikasifu, kwa vile walikuwa wanamuelewa katika ile muktadha mwenyewe.
naam. Kwa kumalizia, neno moja tu, ndio au la. Je, unahisi matamshi yanayotolewa wakati wa ghadhabu na hasira katika jukwaa la kisiasa au sehemu yote yanakupotezea kura, yanakuongezea?
Kuna sehemu ambazo alikuwa ameenda kuomba kama Turkana, Mombasa inapoteza, lakini kwa wafuasi wake sugu wa kawaida hakuna kura anapoteza. Lakini kumalizia niseme rais akumbuke, Waswahili wanasema ukubwa ni jaa.
Bwana Ndolo, unapoteza unapata?
Kwa unapoteza, lakini vile vile ningesema namna hii katika Wakenya wote, mambo ambayo yamefanyika leo katika Mombasa ni lazima tuyalaani, na kama sisi kwa Wakenya wote Lazima tujitayarishe, kwa sababu kutumia force au kutumia nguvu za kijeshi na tunakwenda katika uchaguzi, wananchi wote na mambia lazima tulani hicho kitendo.
Naam.
Hatutaki vita na watu tunawajua sana wote hawa, wasijitayarishe kuleta vita katika Kenya.
Asante. Asante mheshimiwa. Mheshimiwa, asante. Mheshimiwa Seneta Mung'are, maneno ya matusi, ghadhabu, hasira katika jukwaa, ikiwa wewe ni kiongozi aina yoyote, sio rais tu, je, yanakupotezea kura, yanakutia motisha na wafuasi wako zaidi? Kwa kifupi tu.
Kwa kifupi tu, tategemea kuna wale wafuasi sugu ambazo wao wanaona sasa wewe ni mkakamafu, na kuona wale ambao hawajaamua utapoteza kura zao.
Naam. Naam, bila shaka asante sana Seneta Mung'are, Mheshimiwa Reuben Ndolo na Profesa Manyora. Asanteni sana kwa kujumuika nasi na kutusaidia kuendeleza mada yetu ya leo. Mtazamaji, tulikuwa tumemwalika vile vile mbunge Ferdinand Waititu ambaye hivi sasa anawania kiti cha ugavana katika kaunti ya Kiambu, lakini akatuambia ana shughuli nyingi, maanake angetusaidia kutusaidia kuendeleza mada yetu ya leo.
Baba yao, tuite baba yao.
Hata hivyo, bila shaka tutatumai kwamba atakuwa na muda siku nyingine tukiwa na swala hili ataweza kufika studioni kuweza kutusaidia katika kuendeleza mjadala huu. Hata hivyo, nasema shukrani kwa kutazama NTV Sasa.